Donald John Trump, do solemnly swear.
Saa chache baada ya kula kiapo cha urais, Donald Trump alisitisha ufadhili wa USAID kwa muda wa siku 90 ili kuhakiki iwapo shughuli zao zinalingana maslahi ya taifa la Marekani. Trump na Elon Musk wamekosoa matumizi ya fedha za Marekani kusaidia mataifa mengine, wakisema haina thamani kwa walipa kodi wa Marekani. Marekani ni nchi inayoongoza ulimwenguni kufadhili misaada ya kimataifa, na kwa mujibu ya data za serikali, nchi inatoa takriban dola bilioni 40 kuifadhili USAID. Hatua hii inamaanisha nini? Mabadiliko yote katika shirika hilo bila shaka yataathiri shughuli za USAID katika sehemu kama bara la Asia, Afrika ya Kusini mwa jangwa la Sahara na Ulaya, kama vile ufadhili wa dawa za kukabiliana na makali ya VVU, misaada ya chakula na utoaji chanjo kama vile polio. Lakini je, Trump ana uwezo wa kuifunga USAID? Trump hawezi kuifuta USAID kwa amri ya kiutendaji kutokana kuwa USAID ni shirika la serikali lililoidhinishwa kisheria. Hatua hiyo huenda ikahitaji mchakato wa bungeni utakaobidi kuidhinishwa na mabunge yote mawili ili kuwa sheria.